Binti akiwa anatembea na boyfriend wake alirudi nyuma hatua kadhaa kwa ajili ya kuangalia huu mkoba. Aliuangalia huu mkoba hapa kwa jicho la husda sana. Jamaa alimwambia binti, hatuwezi tukanunua huu mkoba, mimi sina hela. Baada ya siku kadhaa, mshikaji alikuja kwenye hili duka kwa ajili ya kununua mkoba kwa ajili ya kumsurprise mpenzi wake. Jamaa alipofika hapa alimwangalia muuza duka kwa jicho fulani hivi la kiuasherati sana. Muuza duka alitabasamu akamwambia mshikaji, nikusaidie nini kaka? Ule mkoba uliopo dirishani pale bei gani? Kwa kuwa ule ulikuwa ni mkoba pekee ndani ya duka, Elsa alivua viatu akaanza kupanda ngazi mdogo mdogo kwa ajili ya kuelekea mkoba. Michael aliendelea kula kwa macho. Elsa aligundua kwamba huyu mshikaji anamtamani. Hakusema kitu chochote, alishia tu kutabasamu. Michael akapokea mkoba akashukuru, asante dada. Tadam, surprise.
Oh, asante, lakini huu mkoba ni feki Michael. Huu mkoba wangu mweusi ni original, lakini sikulaumu kwa sababu wewe ni mwanaume. Kama bado una risiti, ungeenda tu kurudisha kwenye duka ulilonunua.
Kesho yake Michael alienda dukani kurudisha mkoba. Michael alishangaa sana kusikia maneno haya kutoka kwa Elsa.
We kaka na mpenzi wako mnaendana hatari hadi raha. Jana jioni nilivyotoka dukani niliwaona mmeongozana barabarani.
Huyu dada alivyosifia penzi lao kulimfanya Michael akose raha. Michael akamweleza huyu binti kilichomleta. Elsa alivyosikia mshikaji amekuja kurudisha mkoba akamwambia,
unataka nikurudishie hela yako sasa hivi?
Ndiyo tafadhali. Elsa akaanza kulia akiwa anaelekea kwenye drawer ya pesa. Dada, unalia nini? Elsa akamwelezea Michael kinachomfanya alie ni nini.
Mmiliki wa hili duka huwa anaondoka na funguo ya drawer ya pesa. Samahani sana, nitakuchelewesha hela yako.
Inaonekana mmiliki wa duka hamwamini kabisa Elsa. Michael akamsogelea muuza duka akampa hagi moja mujarab. Kumbato la Michael lilileta tulizo kwenye moyo wa binti. Michael akamwambia Elsa, nitaliacha begi hapa kwa sasa, nitakuja kuchukua hela yangu jioni.
Sawa, nitaongea na muuza duka akurudishie hela zako.
Basi utaniletea hela zangu Mement Apartment, si unapofahamu?
Ndio.
Elsa alikuwa hajui kwamba Michael anaishi na mpenzi wake kwenye hizi apartment. Michael hakutoka ndani ya apartment yake kwa siku 2 mfululizo, lakini kwa bahati mbaya Elsa hakutokea. Siku ya tatu Michael alipokuwa kwenye kikao na huyu mzee, akili yake yote ilikuwa inamwaza Elsa. Michael aliharakisha kumaliza kikao na huyu mzee hapa. Kutaka kumkosa Elsa, alianza kukimbia kuelekea kwenye apartment zake. Wakati Michael anajifutafuta maji ya mvua, akasikia kengele ya mlango. Akafungua mlango kwa kono lake la kushoto. Jamaa akajitahidi kuzuia tabasamu. Mtoto Elsa akatabasamu kwa aibu kisha akamtazama mshikaji. Je, ni nini kitaendelea kati yao? Nje kuna mvua kubwa inanyesha. Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea ambaye alimpenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako na bundle la kwako, sikupangia cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe.